Pia kwa ajili ya watu hawa watatu, naomba Rose Maemba uje. Nimesikia sikia kwamba ni miongoni mwa watu wanaotafutwa ili waweze kukamatwa, sijui kuuawa na kwa namna yoyote ile. Sasa kwanza kabisa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tumesimama katika ardhi ya Dodoma. Hapo karibu kuna Diocese ya Central Tanganyika ya Kanisa Anglikana. Askofu wa kwanza wa Kanisa Anglikana Diocese ya Central Tanganyika alikuwa anaitwa Alfred Stanway, alitokea Australia. Yeye alipokuwa askofu, Nyerere akiwa rais wa nchi hii, alikuwa akimuita Nyerere kumshauri na akampa kitabu cha uongozi wa kiroho, leadership, spiritual leadership. Nyerere akawa akiwa na tatizo anaenda kwa Askofu Alfred Stanway kanisa Anglikana. Sasa watawala wa sasa hivi wakionywa na wakikaripiwa na viongozi wa dini na maaskofu, wanawatisha nataka kuwaua. Si unajua hata kumuua hata Padri Kitima. Ngoja tuombe kwa ajili ya hawa watu. Nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe unaishi, unatawala na kumiliki milele. Asante kwa ajili ya watu hawa, asante kwa ajili ya viongozi hawa. Ninamweka mikononi mwako Mheshimiwa John Heche. Yeyote atakayenyosha mkono juu yake kutaka kumteka, kumuua na kumpoteza, akapigwa upofu na kufedheheshwa yeye na familia yake, sema amina. Na muinua mikononi mwako Mheshimiwa John Mnyika. Yeyote atakayetaka kumteka, kumpoteza na kumuua, akapigwa upofu na kufedheheshwa yeye na uzao wake mpaka kizazi cha nne, sema amina. Na bibi Maemba pia, Rose Maemba, yeyote atakayemuinda kwa ajili ya kutaka kumteka akapigwa upofu na kufedheheshwa katika jina, sema amina. Kiongozi yeyote aliyechaguliwa na wananchi au kwa kuteuliwa, atakayetoa mamlaka, atakayetoa amri au aliyetoa amri ya kuteka, kutesa, kuua watu na kupoteza watu na kupora uchaguzi na kuharibu uchaguzi, akafedheheshwa yeye na uzao wake, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, sema amina. Kamanda wote wa jeshi la wananchi, iwe jeshi la magereza, iwe la polisi, iwe usalama wa taifa, iwe TANAPA au kikosi chochote cha siri, atakayepokea maamri haramu ya kutesa, ya kuua, ya kupoteza watu na kupora na kuiba uchaguzi, akafedheheshwe yeye na wazazi na watoto wake, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, sema amina. Taasisi yoyote, kiongozi yoyote, mtu yoyote atakayefanya hila kwa ajili ya kutaka kufuta, kunyamazisha taasisi yoyote inayotetea Tanzania, iwe taasisi ya kidini, iwe taasisi ya kisiasa, iwe taasisi yote ya kijamii, akafedheheshwa yeye na wale wanaohusika na wazazi na watoto wake, kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu, sema amina. Tuliomba katika nchi mwaka 2020, tulipiga kelele nchi nzima, tulimlilia Mungu, watakaoharibu uchaguzi na kupora uchaguzi Mungu akawafedheshe. Kuna watu ambao katikati yetu sasa hivi wamelala, hawapo tena, si ndio? Nyosha tena mkono wako. Mungu, ninakushukuru, sikia maombi haya hapa Dodoma. Hii ni sauti ya watu. Ninaomba Mungu, yeyote anayepanga hila za kunyamazisha kampeni ya Watanzania ya kudai mabadiliko ya uchaguzi ili kuwe na uchaguzi huru na ambao uko wa haki, basi yeye mwenyewe na wale wote wanaomtegemea na wale wote wanaomshangilia wakapigwe ganzi, wakapigwe ganzi, wakapigwe ganzi, sema amina. Basi Mungu, nyosha mikono yako, kabariki watu hao watakaochangia fedha kwa ajili ya kampeni hii ya kwenda nchi nzima. E Mungu mwenye uweza, na hata viongozi wanaposafiri wasipate ajali, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Asante sana Baba Askofu.